Anaposema na tufanye mtu, sio mmoja, yani ni mmoja katika wawili. Akasema ukienda pale chini mbele, anasema akaumba mtu mume na mtu mke. Lakini kumbuke hao wote wamepewa kazi ya kufanya nini? Ya kutawala. Hebu msalimie jirani yako, mwambie Bwana asifiwe, mtawala mwenzangu. Kwa hiyo mwanadamu ana elementi ya utawala. Mwanadamu ni kiumbe mtawala. Kwa sababu hiyo ndio maana nafsi yake haiko tayari kutawaliwa na mtu yeyote. Yeye mwenyewe ni mtawala, angetamani kuiona nafsi yake ikitawala nafsi zingine. Ndio maana vita iliyopo duniani leo ni nafsi gani itawale mwenzake, hakuna anayekubali. Kila mmoja anatamani kutawala mwenzake. Na ndio maana angalia ugomvi ukiinuka kwenye familia, lugha inayotumika pale utasikia unitawale mimi, unitawale mimi, anataka kunitawala mimi, kwa nini anitawale mimi? Kwa sababu gani? Kila mmoja anajiona yeye ni mtawala, anataka nafsi yake imtawale mwenzake. Sasa kasheshe watawala kutawalana. Wanaume wamejitahidi kuwatishia nyau kina mama, wakawaambia nyie mnapaswa kutawaliwa na mwanaume mwenzao. Mmoja akaandika kwenye Biblia mwanamke atatawaliwa. Wakasema aliyeandika ni mwanaume, angeandika mwanamke asingeandika hivyo. Wanaume wakatishia we, mafundisho yao mengi ni ya kutishia tishia, kujihami. Umewahi kusoma ule mstari kwenye Mithali? Mwanaume mmoja anafagilia wanaume wenzake, anasema mwanamke bora anaamka alfajiri kutumikia wenzake. Yaani wanaume wameweka mistari mingi ya kuwa defend. Mwingine ndo akaenda mbali zaidi akasema mwanamke mpumbavu anaivunja nyumba yake kwa mikono yake. Wewe unafikiri angesema pale mwanamke angesema mwanamke mpumbavu? Angesema mwanamke, angesema mwanaume zezeta anaweza akamwezesha mke wake kwa kumrudikia mikasi. Kwa sababu hizi nafsi siku zote, kila nafsi inataka kutawala mwenzake, kila nafsi inataka iwe juu ya mwingine. Na bahati mbaya sana, dunia kwa mfumo ulivyokaa hawataki kujiupdate. Siku moja nilikuwa nafundisha wanaume, nikasema wanaume tunapaswa tujiupdate, yani akili zetu zisikae na mkao wa akili za kizamani. Mtu mmoja aliwahi kuniuliza akasema, mchungaji, kwa nini familia siku hizi zina vurugu kuliko zile za zamani? Akasema babu zetu waliishi kwa amani, kwa nini sasa hivi vurugu ni nyingi? Nikamwambia hakuna kilichosababisha isipokuwa elimu. Unajua saa nyingine kutawala wajinga kuna raha yake, kutawala mamumungu kuna raha yake. Nilikuwa nawaambia watu mahali fulani, ila msije mkawaambia watu mahali, iwe siri yenu. Kuna watu wengi tunamsifia pia, na mimi mwenyewe ni miongoni mwa hao wanaomsifia baba wa taifa. Alikuwa kiongozi mzuri, rais mzuri, aliongoza mzuri, lakini swali ambalo tunapaswa tujiulize uchochoroni huku, msimwambie mtu, lakini baba wa taifa aliongoza watu gani? Wasomi au mbumbumbu? Enzi zake wasomi walikuwa wangapi na mbumbumbu walikuwa wangapi? Unajua kuna raha kuongoza watu ambao hawazijui haki zao, hawazijui kinachoendelea, ni raha. Wewe angalia miaka ya nyuma kusafirisha abiria ilivyokuwa raha, kwa sababu unasafirisha abiria wasiojua haki zao. Lakini angalia wasafirishaji wa sasa wanavyoisoma namba. Zamani tulionekana kama anayekusafirisha anakusaidia. Ndio maana tukiwa kwenye gari anakufokea, wewe mama, wewe sogea, tunawasaidia, alafu tena mnakaa hapo, sogea hivi, chuchumaa, fanya hiki, mnafika, tunaenda kwa trafiki, chuchumaa, abiria yule anachuchumaa na kitambi chake, alafu yaani anaona ni haki kabisa. Na gari likizima mnashushwa wote kusukuma.
Sukuma, sukuma, mnaenda wote hey, hey, hey. Yaani mnasukuma, mnafikiri haki yenu. Mpaka gari likiharibika, konda na dereva wanaondoka, mnageuzwa abiria walinzi. Yaani ilikuwa raha kusafirisha mambumbumbu. Lakini sio miaka hii. Miaka hii huwezi kuwasafirisha abiria, gari likiharibika wamekukunja hapo hapo. Sasa kwa hiyo tunaendaje? Si gari sasa. Tuvumiliane. Tuvumiliane wakati ulichukua nauli. Tusafirishe. Kwa hiyo kusafirisha watu wenye akili ni shida. Ni sawa na kuongoza watu wenye akili. Unajua zamani watu wanasema familia zilikuwa hazina shida sana. Lakini angalia watu hawakuwa na uelewa. Unaangalia wamama wengi wa zamani. Bahati nzuri hapa hatuna mtu wa zamani. Zamani kuna makabila mpaka walifika mahali kumpiga mwanamke ilikuwa ruksa. Yaani baba alifika mahali anapohesabia mali zake anahesabu mpaka mama. Anasema na mbuzi watano, wanawake sita, punda nane, sijui nganga. Yaani wanahesabiwa sehemu ya property. Alafu na maana wa mama na wao walikubali kuwa mali za watu. Ndio maana sisi kule kwetu ilikuwa hata mama anapopigwa haruhusiwi kukinga fimbo. Yaani akipigwa anamwambia mpigaji, umepiga kwenye mfupa, chagua steki. Maana mimi ni mali yako. Jipigie mali yako. Yaani huwezi ukikinga fimbo unashtakiwa, unatoa debe 5 za pombe. Kwa nini ulishika fimbo wakati mwenye mali anapiga? Yaani kipindi kile cha nyuma baba chelewe, hawai, hahojiwi, haulizwi, anaweza kauza ng'ombe, baba hana taarifa, mama haelewi, anakuta tu ng'ombe mmoja hamuoni. Yule ng'ombe yule nilishauza. Oh, sawa. Miaka ile ilikuwa raha kwa sababu unajua kuishi na bwege kuna raha yake. Lakini miaka hii mabwege wako wapi? Wote wameanza kuelimika, wameanza kuzijua haki zao. Leo utampiga mwanamke wa wapi? Kumnyoshea kidole tu yuko polisi. Wamebakia wachache wachache wa mama ambao ndio wanamalizia. Lakini elimu kadri inavyozidi kuongezeka, ndio maana vurugu zinazidi kuwa nyingi. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ameanza kujua yeye ni mtawala, hawezi kutawaliwa. Sasa shida iko hapo. Kama kila mmoja ni mtawala, unategemea nchi itakaeje? Familia zitaishije? Amen. Haleluya. Kwa hiyo miaka hii kila mmoja nafsi yake anatamani itawale nafsi zingine. Ndio maana hakuna anayetaka nafsi ya kwake iwe chini ya wengine. Ndio maana nimekuambia adui wa kwanza wa nafsi yako ni nafsi yako mwenyewe, kwa sababu nafsi yako inataka kusema yenyewe ndiyo ya maana kuliko wengine wote. Usije ukashangaa hata jirani yako uliyekaa naye hapo, yaani haoni kama yuko na mtu, yeye ndio wa maana. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie umekaa na mtu, usifikiri umekaa na mdoli hapo. Mwambie na mimi ni wa maana. Yaani kila mmoja anajiona yeye wa maana, yeye yuko juu, yaani nafsi zingine ziko chini. Na ndio maana kwa nini vita inaongezeka duniani? Kwa nini vurugu zinatokea duniani? Kwa sababu kila mmoja anataka kuwa mtawala. Amen. Wewe muulize jirani yako, uko tayari kutawaliwa? Kila mmoja. Yaani baba mchungaji, pamoja na kusoma kwako kote, wako watu hata Bible school hawajaenda, lakini wangetamani kuwa wachungaji. Yaani mtu anaona yeye ndiye anayefaa. Ndio maana angalia sasa hivi tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kila mmoja anataka awe mwenyekiti. Kila mmoja anataka tawale. Kila mmoja hataki kuwa chini ya mwingine. Nafsi siku zote inatamani kuwa juu ya nafsi zingine. Yaani wengine wafuate yeye kwanza. Ndio maana watu wengi wanasema Muujiza kwenye lile tukio la Yesu kutengeneza mikate, wanasema muujiza ni samaki kuongezeka na mikate kuongezeka. Mimi nasema ule ni muujiza mdogo sana. Muujiza mkubwa ni watu wenye njaa kwenda kuwapa wenye njaa wenzao. Umenielewa? Yaani kabla ya mikate wanafunzi walikuwa na njaa. Mpaka wakamwambia mheshimiwa, waambie makutano wachanganye miguu waende sokoni wakajitafutie, maana chakula kilichoko hapa hakitoshi. Yaani nafsi zao zikawa zinalalamika kwamba hivi tunaanzaje kula na watu wapo na visamaki ni vidogo, waambie waondoke. Alafu Yesu anawaambia wapeni watu vitu. Wanasema tutapata wapi? Pana visamaki. Wakatumia lugha ya unyimi, pana visamaki, pana nini, yaani vidogo vidogo. Yesu akasema hivyo hivyo wape. Sasa mheshimiwa, hii biashara hatuiwezi. Yesu akasema leteni hapo hiyo mikate. Wakaleta hiyo mikate, akabariki na samaki vikaongezeka. Kibarua kigumu alichowapa Yesu hawa ni kuzipima nafsi zao. Hawa wenye njaa wakapewa, wakawagawia wenye njaa wenzao. Yaani unaishika mikate huku inaitamani, alafu unagawa, unagawa. Ule ndio muujiza. Muulize jirani yako, ungekuwa wewe ungeanzia wapi? Yaani wewe ndio upewe hiyo mikate na samaki, ungeanzia wapi? Ungesema hey, umati wote huo nisije nikakosa, ngoja niweke vya kwangu pembeni kwanza, ili nikimaliza kugawa nikute vya kwangu hapa. Si umeona hata makanisani tunapokuwa na mikutano nini, wapishi vyakula vikishaiva, cha kwanza ni kukata cha kwao kwanza. Yale masufuria mengine ndio utasikia haya, mwenyekiti tayari, vyakula tayari, bebeni. Lakini sufuria la kwao liko pale na nyama. Mwanadamu anaanzia kwake, yani nafsi yake kwanza, hizo zingine baadaye. Mwanadamu anajali nafsi yake kuliko vingine vyovyote. Amen. Kwa nini watu wanagombea kupanda magari? Ni kwa sababu kila mmoja anataka akae dirishani, akae mbele, asikae kule nyuma. Nafsi yake anaijali kwanza. Nafsi yake iwe ipewe kipao mbele. Wewe angalia hata kwenye familia zetu, angalia nyumba yako ulipojenga, ni ambao mna vihela hela, ukajenga, lakini cha kwanza ilikuwa kujali nafsi yako. Rumu yako ndio ina choo na bafu kule ndani, wengine wote washee kule nje. Ulianza na nafsi yako kwanza. Angalia mule ndani, wengine hata mikombe ya chai kubwa la baba linalofuata la mama, watoto vya plastiki, watoto tukombe tudogo. Yaani wanaanza kwanza wao. Hata kuku ikipikwa nyumbani, watoto wanaambiwa nyamaza kwanza, pakue baba. Anapekua pekua, aokote firigisi kwanza, aokote kidali kwanza, watoto waangukie kwenye vipapatio. Yaani mwanadamu yeye kwanza, wengine wafuate baadaye. Huyo ndio kiumbe anaitwa mwanadamu mwenye kuijali nafsi yake kwanza.
Amen.
Kama unabisha, wakati tunafika hapa, mhudumu alitoka na maji kule, hakuanzia kugawa kule, alianza na nafsi zilizo hapa. Nafsi hizo kwanza ndio zipate maji, nyie wengine mwe mnapanda nao, wakipandisha hivi unapanda nao, unashuka nao. Nafsi kwanza. Huyo ndio mwanadamu, yeye kwanza, wengine mfuate baadaye. Na ndio maana hata tukienda kwenye sherehe, kila mmoja anataka nafsi yake ndio itendewe haki. Hata kishika sahani, nyie wengine wote mpokee mifupa, mpokee mishipa, mpokee vitu gani, ila sahani yake ndio itendewe haki. Akifika kwa mgawaji, anamwangalia sura, kwamba usinifananishe na wengine, hii nafsi nyingine hii. Akichota akaweka nyama yenye mfupa korokoto, utasikia hey, wewe acha utani, acha utani, acha utani. Wewe weka chakula, wewe acha utani, wewe tumechanga sisi. Sisi ndio wenye kamati, sisi ndio. Yaani nafsi yake ipewe kipao mbele, wengine wote wafuate nyuma. Mwangalie Yako mwambie, unaionaje nafsi yako inavyojifagilia? Nafsi anataka yeye ndio itendewe haki, na kwa sababu Biblia imesema Mungu alituumba tukiwa watawala, kwa hiyo kila nafsi inataka kutawala wenzake. Ndio maana wako watu hata kama hana cheo ataongoza kwa akiwa nje. Hujawahi kuona mtu sio mwenyekiti wa kwaya, sio nani, sio nani, lakini ana amri kwenye kwaya, anabadilisha na tarehe za vikao, anabadilisha na rangi za uniformu, anabadilisha, yani hana kacheo, lakini anafurukuta akiwa nje, kwa sababu nafsi haitaki kutawaliwa. Mwalimu anafundisha, anasema hapa tuseme hii, anaona sasa hapa nitaonekana mimi sijachangia wimbo huu. Mwalimu, alafu hapo tuseme ho, ili ionekane na yeye ana mchango kwenye huo wimbo, yani nafsi yake imehusika. Ukisema jamani, hebu tupige step hivi, tutakuwa tunakwenda mguu mmoja mbele tunarudisha nyuma, anasema afu mwalimu hapo tukipeleka mbele tukirudisha nyuma tuweke huku tena. Yaani ionekane na nafsi yake imechangia, nafsi yake na yeye ina mchango kwenye huo hiyo wimbo na step. Hujawahi kuona watu wanakaa kwenye vikao, watu wameongea pointi, mwingine ananyosha kidole, sio kama ana pointi yoyote, lakini nafsi yake isionekane haijachangia, ananyosha kidole, anasema mwenyekiti, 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 mwenyekiti. Anafikiri jamaa ana hoja. Wewe. Anasema mimi nasema alichosema Masawe ni sawa. Yaani ionekane tu kwamba yeye ndio lile wazo la Masawe ndiye aliyelipitisha. Kama yeye hawezi kukompozi wazo la kwake, anachukua na ya wengine, anajaribu kuyaboresha yawe ya kwake, ionekane tu nafsi yake iko. Sasa ukipinga mawazo ya nafsi yake, shughuli ndio inaanzia hapo. Unasikia wengine tunachangia, hamtusikilizi. Wengine tunafanya nini? Sasa hata ukiongea mihogo na yenyewe tuikubali tu, kwa sababu nafsi yako haitaki. Lazima ufike mahali ujue mchawi wa nafsi yako ni nafsi yako mwenyewe. Umejiweka juu kwenye matawi, ndio maana inaumia kila wakati. Haitaki kukosolewa, haitaki kuonywa, haitaki kukemewa, haitaki kuelekezwa. Kwa sababu gani? Umeipeleka juu, ndio maana inaumia kila siku. Mimi wameniumia, mimi, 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 mimi. Wewe. Amen. Sasa hii inaongea general. Sasa point yangu nachotaka kusema, nimewaambia nimekuja kushughulika na familia za watu, kwa sababu huko ndiko kuliko na tatizo. Adui sasa hivi hashughuliki na kitu kingine zaidi ya familia. Anajua akizisambaratisha amesambaratisha kanisa. Kwa sababu ukiwa na kanisa ambalo limesha kufa kule nyumbani, utakuwa unakusanya misukule kanisani tu, kwa sababu kule ndani, kule nyumbani wamesha kufa. Nimezungumza leo kwenye ibada, nenda familia nyingi tayari ibada kule zilishakufa. Muulize jirani yako, mlisoma neno gani usiku? Wamelala bila neno, wamelala bila maombi, wamekurupuka asubuhi bila maombi, leo wako hapa. Tunaabudu na wao wanalembua macho. Hayo, mbona ule mli nyumbani kwako? Mbona pembea za kuabudu hazipo nyumbani kwako? Lakini akija hapa na kanyaga shetani, na kanyaga, mbona nyumbani akanyagi, anakaa kwenye sofa, ana amani na wewe, amekalia familia yenu. Kule hakanyagi, haguswi, anakuja kugongewa kanisani hapa ndio anakanyaga, anakanyaga. Kwa hiyo kule nyumbani ibada zimekufa.